Yo, yo.
Inawezekana kwamba RayVanny sasa hivi ameamua kuhamishia nguvu yake yote kwa FAHYMA, mzazi mwenzake Mama Jaydan, kutokana na kwamba sasa hivi yeye na PAULA hawako tena pamoja, na hilo liko wazi baada ya PAULA naye sasa hivi kuanza kuandika vitu ambavyo vinaonekana ni vijembe kwa RayVanny. Sasa kama unamfollow RayVanny kupitia akaunti yake ya Snapchat, kuna hii video hapa, nitakuwekea tu screenshot ya picha, lakini ameiweka video kwenye akaunti yake ya Snapchat inayomuonyesha FAHYMA akiwa anaimba wimbo ambao RayVanny ameshirikishwa na Barnaba kwenye album ya Love Sounds Different, wimbo unaitwa Mzuri. Na hapa FAHYMA anaimba kile kipande ama verse ya RayVanny, yale maneno ambayo RayVanny anasema kwamba jamani, wewe mbona mzuri hivyo. So RayVanny amekishare kipande hiki kupitia akaunti yake ya Snapchat. Of course ni kama tu kupromote wimbo, lakini pia hatujawahi kumuona RayVanny akifanya kitu kama hiki, is either kushare picha ama video yoyote ile ya FAHYMA kwenye peji zake za social media tangu akorofishane. Zaidi tu ilikuwa ni kipindi kile ambapo walikutana kwenye birthday ya mtoto wao wakashare hizo picha huko mtandaoni, ila RayVanny hakuweka ama hakuposti yeye kabisa kwenye peji zake za huko mtandaoni. Kwa hiyo ndio hivyo, inaonekana kwamba sasa hivi mambo yameanza kuwa shwari baina yao wawili, na ndio maana pengine RayVanny sasa hivi yuko comfortable, hajisikii noma tena kuamua kushare video za mzazi mwenzake kwenye peji zake kama hizi za mitandao ya kijamii. Na kama haitoshi pia sasa hivi kila mmoja anamfollow mwenzake kwenye social media huko Instagram ukienda utakuta RayVanny anamfollow Fahyvanny na Fahyvanny naye pia anamfollow RayVanny, au vipi? Sasa wakati huo haya yanaendelea, huku PAULA anazidi kuonyesha ni kiasi gani sasa hivi ameigeuza shilingi, anamsupport HARMONIZE kwa kiasi kikubwa. Ameweka video hii hapa, nitamute utasikia anacho kiimba, lakini hapo anaimba wimbo wa HARMONIZE Deka, na kama unavyoona ameishia hii video kwenye peji yake ya Instagram kwenye Insta story, na amemtag HARMONIZE hapa akiufanyia promo wimbo huu. Lakini pia ukienda kwenye posti za kawaida za page yake ya Instagram, kuna moja ya video pia ameiweka, ni ya TikTok, lakini ameiweka pia kwenye page yake huko Instagram, napo anaimba wimbo huu wa HARMONIZE Deka, na kwenye caption akaweka maneno ya kupromote wimbo ambao unakuja kutoka hivi karibuni wa HARMONIZE unaitwa Nimeloa, au sio? So namna ambavyo pengine mambo sasa hivi yameanza kugeuka, kila mtu akisapoti upande ambao labda anaona una msaidia kwa namna moja ama nyingine, ama ni upande ambao yuko nao huru kwa sasa. So PAULA ukipitia sasa hivi kwenye peji yake amekuwa ni mtu wa hivyo, anamsupport pia mpaka Ibra. Nimeona ameshare video mpya ya Ibra ambayo imetoka jana, kwa maana ya Alhamis ya wiki hii. So ndio hivyo sasa hivi yeye na KONDE GANG dam dam, na hana tena muda wa kuficha kwa sababu tayari mama yake ndio hivyo ni mpenzi ama mke mtarajiwa wa HARMONIZE, na kama haitoshi ni manager pia wa HARMONIZE. So naona ameona hakuna haja pengine ya kuendelea kumchukia HARMONIZE na kuto kumsupport kama ambavyo alikuwa akifanya mwanzoni. Sasa hivi anaonyesha hayo kabisa huku mtandaoni, yuko comfortable kucheza nyimbo za HARMONIZE, kuzisupport kwa kiasi kikubwa sana. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.